Ile Furaha Festival bado inaendelea katika wilaya ya Sumbawanga ambapo SOS ndo anasababisha mchongo mzima wa burudani za Furaha Festival. Lakini leo tumeanza na michezo ambapo tumeenda kufungua ule mkutano wa Injili ambao utafanyika kuanzia tarehe 5. Tumeanza kwanza na Bonanza katika viwanja vya Nelson Mandela pale ambapo zimekutana timu tofauti tofauti zikiwemo timu ya bodaboda, lakini pia bajaji, waandishi wa habari, bila kusahau watumishi. Na mechi ya kwanza ilikuwa ni ya timu ya bodaboda ambapo walikutana na ndugu zetu watumishi wa Mungu, ambapo matokeo ikawa ni 2-2. Kwa maana hivyo tumetoka draw ya 2-2 ikiwa ni timu kati ya bodaboda na watumishi. Na tulipata pia kupiga story na kocha lakini pia captain wa timu husika ambazo zilikuwa ni mechi za kwanza kabisa. Nazungumzia bodaboda pamoja na ndugu zetu watumishi wa Mungu. Matokeo yalikuwa ni 2-2. Nataka nikupeleke kidogo usikie stories zilivyokuwa kati ya mimi na hao ndugu zangu wa bodaboda na watumishi.
Kwa majina naitwa Hasani Ramadhani, natokea katika mkoa wetu wilaya ya manispaa ya Sumbawanga.
Mchezo ulikuwaje? Tumeona mchezo ulikuwa vizuri kipindi cha kwanza mlielemewa, kipindi cha pili tukaona mmebadilika ghafla na tumeona matokeo ni 2-2. Hebu siri ya mafanikio ikoje upande wako kocha?
Kama mimi kocha, upande wangu nilikuwa nimejipa asilimia nashinda ile game. Ndio kama hivyo unavyoona, kawaida ya game huwa kuna mabadiliko yanakuwa yanatokea design kama hiyo hapo. Ila ni jambo la kumshukuru Mungu tu, kama hivi tumetokea tumepata sare, pia ni jambo la kumshukuru Mungu, ni hali ya mchezo. Na waahidi mashabiki zangu, yani game inayofuata ushindi ni lazima na ni asilimia, yani uhakika lazima tushinde game inayofuata.
Niko na captain ambaye ni kiongozi ambaye anawaongoza pale ndani kile ambacho kinaendelea. Bwana, hongera sana. Unaitwa nani?
Naitwa Tona, mchezaji wa Bodaboda FC.
Mchezaji. Bwana, tumeona matokeo 2-2. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu sana kuhakikisha mnatoka na ushindi pale ndani na kuruhusu magoli nyie?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kucheza mpira salama na tumetoka salama. Katika mpira kuna matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kudraw. Sisi katika hayo matokeo matatu tumepata matokeo aina moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata sare. Tunazidi kujiweka vizuri, tunaangalia mechi mbili zinazokuja ili tujitahidi tuweze kufanya vizuri.
Bwana, mimi namaliza hivyo. Oya, kwema.
Kwema kwema kwema.
Ulikuwa unacheza ngapi?
Fullback ya kushoto.
Ah, ndio wewe.
Ndo mimi hapa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jackson Dismas Nyau Nyau.
Inatosha. Bwana, Ushuani Media, mimi namaliza hivi na ndugu zangu wa bodaboda.
Asante. Kwa majina naitwa Joshua Futures Songa, ni kocha wa timu ya Sumbawanga Churches. Kwa hiyo kilichofanyika uwanjani, kwanza tunamshukuru Mungu kwa yote, kama pia jina la timu linavyosema. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Unajua siku zote mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi mdomoni. Na sisi wakati tunaingia uwanjani tulimuomba Mungu atusaidie ili tuweze kufanikiwa. Tuliingia na malengo ya ushindi, lakini alichotupa Mungu tunamshukuru, tumeweza kupata sare ya 1-1, mini ya 2-2, lakini point tumegawana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote. Kwa nini tumecheza pengine tofauti na watu ambavyo walifikiri? Hakuna ambacho Mungu hawezi kukifanya. Sisi tulimtegemea Mungu na yeye ndo aliyetuwezesha kuweza kucheza kwa namna hiyo. Asante sana.
Bwana, huyu ni kocha wa timu ya watumishi wa Mungu. Kapteni niko naye hapa naye, angalau naye aongee mawili matatu. Kapteni ni mtu ambaye anashuhudia kinachoendelea uwanjani tofauti na kocha, yeye anatazama kinachoendelea. Kapteni wa Tanzania kufahamu jina lako.
Kwa jina naitwa Hussein Maestro.
Bwana, uwanjani tumeona mpira ulikuwa mgumu, lakini tuitegemea kabisa kwamba nyie huenda mnatoka na ushindi ama huenda mkadrop kwenye hili hapa, lakini matokeo ikawa hivi. Ilikuwa ni kuna ugumu gani kuhakikisha nyavu ya bodaboda inatikisika angalau hata mara tatu mara nne?
Kwanza niseme tunamshukuru Mungu, tumeanza mechi salama na tumemaliza salama. Na cha pili niseme kwa Mungu hakuna kitu kinashindikana. Jina letu tunaitwa watumishi wa Mungu. Kama jina linavyosema, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Of course mchezo ulikuwa mzuri, sema image tulikuwa tumeshinda, sema ni mistake ndogo tu zimesababisha wapinzani wameweza kurudisha goli na tukawa sare. Nafikiri tulikuwa tumeongoza mchezo na tulikuwa tumeshawashika kabisa jamaa wa bodaboda.
Okay, bana, hiyo ilikuwa ni interview fupi katika uwanja wa Nelson Mandela ambapo nilikuwa napiga story na viongozi wa timu zote mbili, nazungumzia viongozi wa Bodaboda FC lakini pia na viongozi wa watumishi wa Mwenyezi Mungu. Sasa mechi iliyofuata ni hii hapa kati ya waandishi wa habari na madereva bajaji. Nilipata nafasi pia ya kupiga story na viongozi wao, nazungumzia coach lakini bila kusahau kapteni wa timu husika. Lakini mechi pia ilitoka draw ya 1-1. Nataka usikie pia interview fupi katika viwanja vya Nelson Mandela ya waandishi wa habari lakini pia na viongozi wa Bajaji FC. Na walikuwa wanachuana vikali kati ya ndugu zetu wa bajaji, na zungumzia madereva bajaji na waandishi wa habari. Niko na coach wa timu ya bajaji, aniambie siri ya mafanikio ni nini? Tumeona walianza vizuri lakini baadaye wanakuja kurudishiwa pale goli. Bana, kwema?
Kwema, kwa majina naitwa Floyd Kende Haule, dereva bajaji na pia ni kocha wa timu ya Bajaji FC.
Jina lako? Tumeona mmeanza vizuri rafiki yangu, alafu baadaye tunakuja na delay kidogo kule mabeki. Shida ilikuwa wapi?
Shida, unajua kwenye swala la mpira kuna matatizo hapa na pale. Kuna wakati mchezaji anaweza akaanza vizuri lakini mwisho wa siku akashindwa ku maintain game. Nadhani hii ni Bonanza, na Bonanza kama unavyojua, sawa, halina ufundi sana. Tunaangalia ni namna ya kwenda mbele na kupata matokeo. Tumeanza vizuri, ni sahihi, tumepata goli, tumecheza nafasi nyingi sana, lakini pia tumerudi kujipanga, tumefanya mistake, one mistake one goal. Nafasi ambayo tumezikosa sisi nyingi, ambayo nafasi 100, lakini upinzani wakapata nafasi wakitumia, na then mchezo umeenda umeisha, tumetoka through ambayo ni ya 1-1. Nadhani timu yangu ni bora, na pia tena kukutana naye, na pia naye ni mshindani, maana naye kwamba tunaangalia mbele kuna nini? Kuna milioni 1, si ndio? Na kama kuna milioni 1, na maana kila mmoja anafanya nini? Anaitolea macho. Sasa wewe unapofanya zile mistake, sio kama mwenzio anakuwa anapenda, afu Mungu ni wa wote pia. Mimi naambia waje kwa wingi kwa sababu unapata vitu vingi sana kwenye hii ambayo wanasema Adventure Furaha Festival.
SOS, yes.
Mimi naamini kwamba tunapata vitu vingi. Tunapata muunganiko, tunaongeza ndugu na marafiki, pia kufahamiana, kubadilishana mawazo kiroho na kidunia pia. Waendelee tu kuja kwa wingi, maana sisi tunaamini kwamba timu yetu ina mashabiki wengi. Huu mkoa wa Rukwa madereva bajaji ni wengi sana. Na hata wengine wamehamia timu nyingine kwa sababu nafasi zilikuwa hazitoshi. Sasa tuje tushabikie timu yetu ili kupata ushindi na tuweze kuchukua ile kombe pia na kuwakilisha maafisa usafirishaji kwa mkoa wa Rukwa Sumbawanga.
Sasa nimekutana pia na kocha wa waandishi wa habari pia ambao pia wao wametoka pia na goli moja, kwa wana draw ya 1-1 ya kufungana. Bana, hongereni sana na mchezo. Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Geliad Sinyangwe, kocha wa waandishi wa habari.
Tumeona mlianza vizuri lakini pia ndugu zetu wakatangulia, baadaye mkaja mkarudi. Hebu nipe siri ya mafanikio pale uwanjani ilikuwaje?
Ni mpira, tulicheza mpira vizuri na hata hivyo kama ulivyoangalia makosa yalijitokeza kipindi cha kwanza pale, tukatokea penalty hivyo, lakini kipindi cha pili tukarudisha lile goli.
Mimi naitwa Musa Pius Mwongoka, ni mwandishi wa habari na mtangazaji wa Voice FM.
Mnafanya kipindi cha michezo pale redioni. Ingetokea leo mmetoka magoli ya kufungwa, ungeenda kutangaza nini? Wamefungwa au tumefungwa?
Ningesema waandishi wa habari tumefungwa, lakini kinyonge, si unajua.
Kwa majina naitwa Yusto Mwenda, mimi ndio team captain waandishi wa habari kutoka mkoa wa Rukwa, na mistake ndogo huwa zinatokea kwenye mchezo na mpira ni mchezo wa makosa, na ndio maana unaona tulifanya kosa, beki wangu alifanya kosa ndani ya 18 kashika, tukaadhibiwa kwa kupigiwa penalty, lakini tukaonyesha sasa kwamba tuna uwezo wa kucheza dakika zilizosalia, kwa sababu wao wametufunga kipindi cha kwanza na sisi tumerudisha kipindi cha pili. Kwa hiyo tukatoka sare. Na mistake nyingine ambayo tumeifanya ni kwamba watu wameingia kwa kuogopa, wakiwa na hofu, kwa sababu hatuna combination ile nzuri ya kufanya mazoezi kwa pamoja. Huyu anafanya kwake, huyu anafanya huku, anafanya huku. Kwa hiyo ndio maana tumekutana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu tumejitahidi, lakini yajayo yanafurahisha.
Mechi ya tatu ikawa ni bodaboda na bajaji, ambapo pia matokeo ilitoka draw ya kutokufungana kabisa. Hili jambo kidogo watu wengi wamejiuliza kwamba timu zote zimetoka draw, itakuwaje mechi ambazo zitafuata ambazo zitachezwa siku ya tarehe 25, nazungumzia Jumamosi, ambapo itakuwa ndipo hitimisho ya bonanza letu la Furaha Festival. Lakini mshindi kwanza atapokea siku hiyo shilingi milioni 1 za Kitanzania, wakati mshindi wa pili pia atakuwa na zawadi yake. Bwana, endelea kufuatilia Ushuani Media, tunafahamika hivyo kupitia kurasa zote za mitandao ya kijamii, TikTok ikiwemo YouTube, Instagram, tunafahamika kama Ushuani Media, na mimi naitwa DJ Mwasa, niwatakie utazamaji mwema. Bye bye.